Tumekuwa tukiona bungeni baadhi ya wabunge wakitoa hoja zinazohusiana na namna ambavyo wanaweza kukuza soka la Tanzania, lakini pia pale ambapo inapotokea ishu muhimu ambayo inahitaji utatuzi. Pengine katika hili bunge inayo nafasi ya kuzungumza chochote au kujadili ili kutafuta solution ya jambo hili ambalo linaendelea.
Bunge lina ushawishi kwenye solution kabisa, inaweza isifikie. Ina ushawishi, maana yake mtu wao pale ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Pale wale mawaziri, kwa maana ya waziri kamili na naibu, watahusika kutoa majibu, lakini itashuka BMT, BMT itamkuta TFF. Sawa eh? Na mfano mzuri, waziri alishakaa na wale watu, kama unakumbuka, siku nzima watu wameondoka wamenuna, waziri ameshakaa na wale watu.
Palamagamba Kabudi. Walinuna.
Lakini nafikiri Yanga baada ya hapo sio waliona mwelekeo gani, wakasema hii tunaipeleka kasi. Sawa eh? Siku zote hata kama kuna mchezaji ambaye malipo yake yamegoma au kuna mgogoro kwamba wewe umevunja mkataba, mimi sijavunja, wewe umevunja mkataba, mimi sijavunja, wanaenda wapi? Wanaenda kasi. Kasi kishaamua, shughuli imeisha. Sawa eh? Na sentensi tu fupi, Yanga nafikiri kwenye idara yao ya sheria wanahitaji kuiongezea nguvu zaidi.
Wanahitaji kuongezea nguvu.
Nguvu ya. Kwa nini? Kama huna rufaa ya kutoka mamlaka ya chini, unaweza kwenda kukata rufaa nyingine juu. Yaani kama hujapata hukumu ya huku chini. Yaani maisha tu ya kawaida. Kiongozi wako wa chini hajashindwa hiyo tatizo au hajakupa majibu, unaweza kaenda pale juu, wakati huku chini itakuwa inahitajika maelezo ya huku chini, maelezo ambayo yatakuwa yanaonyesha maelezo yatakuwa yanaonyesha kwamba wewe huku chini majibu yako yameshindikana. Pale kwenye idara ya Yanga inahitaji kusukwa kidogo. Sawa eh? Maana yake kama itaishia hivi ambavyo inakwenda, Yanga itakuwa ilienda kuingia hasara ya gharama, kwa sababu kusikilizwa kesi naye ni gharama.
Likishasukwa
Sawa, wameenda wanasheria, lakini wale kuwakalisha pia ni sheria.
lazima utoe pesa.
Umeelewa mpaka hapo eh? Aha, hilo limekaa kwenye sura hiyo.
Kwa hiyo kwa hili bunge wanayo nafasi warau hata kidogo kulegeza legeza ili mambo yakae vizuri.
Wale ni ambao wanadili na wananchi. Sawa eh?
Maana wamekuwa wakitoka front kwenye mambo ya kimichezo. Simba ilipofanya vizuri izungumziwa bungeni.
Lakini hizo of course ni muhimili wa serikali, sio? Ni muhimili wa serikali. Lakini nimekuambia kuna njia zake, watazungumza, watashauri
Za namna ya kutumia.
ya namna ya kufanya kuhakikisha mazingira yanakwenda vizuri.
Okay.
Lakini mwisho wa siku si tutarudia kwenye utaratibu.
Utaratibu unatakaje ya.
Michezo inaendeshwaje? Hasa hii ya ngazi ya chini inaendeshwaje?
Okay.
Mwisho wa siku tutapata mchezo tumeikasimu, kwa maana TFF ndio ituendeshe.
Okay.
Bodi ya ligi wanawabeba Simba huku, yani kuna kisaikolojia, yani wanaumia kisaikolojia, lakini kwenye uhalisia haiko hivyo Yanga.
Sasa sisi wanaona bodi ya ligi ni Simba. Kisaikolojia wanaumia. Yanga au?
Yani hivyo hivyo, yani kuna kisaikolojia, yani hawako sawa kabisa
Hawako sawa. Lakini umesikia?
na wanateseka. Kwa mfano vita vingine vya kisaikolojia kati ya mashabiki wa Yanga na viongozi wao.
Kwa nini hiyo nayo imekaaje?
Mashabiki wanahisi viongozi wanataka kulegeza msimamo, walete timu uwanjani.
Wale timu uwanjani. Ndivyo wanavyohisi.
Viongozi wa Yanga wanajua kabisa madhara ya kutokuleta timu uwanjani.
Wanajua.
Wanajua. Ukiwa kiongozi, kuna kanuni kwenye bodi ya ligi, kuna kanuni inadhibiti benchi la ufundi, kuna kanuni inadhibiti viongozi. Sawa eh? Na adhabu za kanuni, adhabu hizo sio chini ya mwaka mmoja. Ukishawishi timu kutokuja uwanjani, Ukishawishi kwa mazingira yoyote, labda timu yani mchezo usichezwe, unaingia kwenye nani, unaingia kwenye tatizo. Kwa hiyo kisaikolojia mashabiki hawaamini viongozi kama wataenda nao pamoja, sawa eh?
Hawaamini viongozi wao.
Hiyo tayari imeshaingia kwenye yani imeshaingia kwenye yani wanaviziana, sawa eh?
Umesikia hiyo barua?
Wengine wanasema wasije wakathubutu kuleta timu uwanjani.
Umesikia barua ambayo Young Africans wameandika kupitia kwa serikali inayoelezea matukio yanayoonekana ni ya kionevu kati ya bodi ya ligi kwa baadhi ya mechi.
Yeah.
Umesikia hiyo barua ambayo inasemekana?
Kwenda serikali.
Yes.
Serikali kwenye hili ni mshauri, sawa eh? Ni mshauri, lakini pia kuweka mazingira sawa. Of course ni mlezi, sawa eh? Hakuna aliyeko juu ya sheria, sawa sawa eh? Nakubaliana na hilo, lakini kwa mfano na TFF wakisema hawa wameshaenda mbele, wameenda mbele, wamerudishwa huku kwetu, na sisi majibu yetu kwamba game ichezwe, kelele iishe, sawa eh? Unaelewa? FIFA wanashauri masuala ya kimpira yaishie, masuala ya kimpira yaende yapitie kwenye huu mkondo wa mpira, kwa maana sheria 17, sawa eh? Yapitie mkondo huu. Ukipeleka kwenye njia ya serikali, ligi yako inafungiwa.
Kwa sababu ni vitu ambavyo havifungamani, eh?
Sidhani kama TFF, sidhani kama serikali kwa namna ambavyo imewekeza, kwanza inajenga viwanja vya kisasa, ukiwemo uwanja mmoja pale Arusha. Serikali imewekeza kwa kiwango kikubwa sana pale Benjamin Mkapa. Serikali imewekeza fedha nyingi kwa ajili ya AFCON 2027. Serikali imewekeza nguvu kwa ajili ya CHAN. Eti kwa ajili ya jambo dogo tu hii tufungiwe, alafu mikakati yote iliyotengenezwa iyeyuke, kwa sababu serikali pale wanatarajia uchumi usisimuke baada ya mashindano ya CHAN na AFCON. Serikali wanatarajia kwenye kuwe na utalii wa kisoka, lakini baada ya mapumziko yale ya CHAN watu wanatarajia kwenda kuona mlima Kilimanjaro, mlima mrefu barani Afrika. Watu wanatarajia kuona kwenda Serengeti, sawa, mbuga yenye maajabu. Watu wanataka kwenda kreta ya Ngorongoro. Sasa nyinyi kwa sababu ya maneno yenu, serikali hawata entertain kitu kama hicho. Haitawezekana.
Mara kadhaa tumekuwa tukiona bungeni baadhi ya wabunge wakitoa hoja zinazohusiana na namna ambavyo wanaweza kukuza soka la Tanzania, lakini pia pale ambapo inapotokea ishu muhimu ambayo inahitaji utatuzi. Pengine katika hili bunge inayo nafasi ya kuzungumza chochote au kujadili ili kutafuta solution ya jambo hili ambalo linaendelea.
Bunge lina ushawishi kwenye solution kabisa, inaweza isifikie. Ina ushawishi. Ina ushawishi, maana yake mtu wao pale ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Pale wale mawaziri, kwa maana ya waziri kamili na naibu, watahusika kutoa majibu, lakini itashuka BMT, BMT itamkuta TFF. Sawa eh? Na mfano mzuri, waziri alishakaa na wale watu, kama unakumbuka, siku nzima watu wameondoka wamenuna, waziri ameshakaa na wale watu.
Palamagamba Kabudi. Walinuna.
Lakini nafikiri Yanga baada ya hapo sio waliona mwelekeo gani, wakasema hii tunaipeleka kasi. Sawa eh? Siku zote hata kama kuna mchezaji ambaye malipo yake yamegoma au kuna mgogoro kwamba wewe umevunja mkataba mimi sijavunja, wewe umevunja mkataba mimi sijavunja, wanaenda wapi? Wanaenda kasi. Kasi kishaamua, shughuli imeisha.
Sawa eh? Na sentensi tu fupi. Yanga nafikiri kwenye idara yao ya sheria wanahitaji kuiongezea nguvu zaidi.
Wanahitaji kuongezea nguvu.
Nguvu ya. Kwa nini? Kama huna rufaa ya kutoka mamlaka ya chini, unaweza kwenda kukata rufaa nyingine juu. Yaani kama hujapata hukumu ya huku chini. Yaani maisha tu ya kawaida. Kiongozi wako wa chini hajashindwa hiyo tatizo au hajakupa majibu, unaweza kaenda pale juu, wakati huku chini itakuwa inahitajika maelezo ya huku chini, maelezo ambayo yatakuwa yanaonyesha maelezo yatakuwa yanaonyesha kwamba wewe huku chini majibu yako yameshindikana. Pale kwenye idara ya Yanga inahitaji kusukwa kidogo, sawa eh? Maana yake kama itaishia hivi ambavyo inakwenda, Yanga itakuwa ilienda kuingia hasara ya gharama, kwa sababu kusikilizwa kesi naye ni gharama.
Likishasukwa
Sawa, wameenda wanasheria, lakini wale kuwakalisha pia ni sheria.
lazima watoe pesa.
Umeelewa mpaka hapo eh? Aha, hilo limekaa kwenye sura hiyo.
Kwa hiyo kwa hili bunge wanayo nafasi warau hata kidogo kulegeza legeza ili mambo yakae vizuri.
Wale ni ambao wanadili na wananchi, sawa eh?
Maana wamekuwa wakitoka front kwenye mambo ya kimichezo. Simba ilipofanya vizuri izungumziwa bungeni.
Lakini hizo of course ni muhimili wa serikali, sio? Ni muhimili wa serikali. Lakini nimekuambia kuna njia zake, watazungumza, watashauri
Za namna ya kutumia.
ya namna ya kufanya kuhakikisha mazingira yanakwenda vizuri.
Okay.
Lakini mwisho wa siku si tutarudia kwenye utaratibu.
Utaratibu unatakaje ya.
Michezo inaendeshwaje? Hasa hii ya ngazi ya chini inaendeshwaje?
Okay.